Mheshimiwa Rais, serikali yako ya awamu ya sita imeendeleza elimu msingi bila malipo, na kuanzia mwezi Machi mwaka 2021 mpaka mwezi uliopita 2022, Mheshimiwa Rais, serikali yako kupitia TAMISEMI tulipata bilioni 275, na katika fedha hizo shule za msingi nchini kwenye elimu bila malipo tumepeleka bilioni 129.82. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini katika hizi bilioni 275, Mheshimiwa Rais, umetuwezesha kupeleka bilioni 145.84 kwenda kwenye shule za sekondari nchini kuendelea kutekeleza elimu bila malipo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa lingine kwenye elimu bila malipo ambalo umelifanya kwenye mwaka mmoja ambao umeingia madarakani, umeongeza kutoka bilioni 23 kwa mwezi kwenye fedha za elimu bila malipo na sasa zinaenda bilioni 26, ongezeko la bilioni 3 kila mwezi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sera ya elimu bila malipo umetuelekeza Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ni muhimu sana kwa sababu imeondoa vikwazo vya uandikishaji. Sasa hivi mtoto yeyote ambaye amefikia umri wa kwenda shule anaweza kwenda shule kwa sababu maelekezo yako na serikali ya awamu ya sita unayoiongoza ni kwamba hatutambakiza mtoto nyuma. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuwezesha. Mheshimiwa Rais, kwenye mahitaji maalum, wanafunzi wenye mahitaji maalum, Ofisi ya Rais TAMISEMI ulitupatia bilioni 1.6 kwenda kwenye shule ambazo zinahudumia watoto wetu wenye mahitaji maalum. Ninafurahi kuripoti kwako hata hapa tulipo shule ya sekondari Benjamin Mkapa wamepata sehemu ya fedha hizi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye mchango wako katika sekta ya elimu ni mkubwa sana. Umeendeleza programu mbalimbali za kuleta mageuzi katika sekta ya elimu. Ipo programu ya kuboresha elimu za sekondari tunaita SEQUIP. Umetoa bilioni 109, lakini juu ya hiyo umetupatia bilioni 7 kwa ajili ya kujenga madarasa mengine 560. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Lakini kupitia mradi wa lipa kulingana na matokeo, yani EP4R, Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha mwaka mmoja umetupatia bilioni 101.9 kwa ajili ya kujenga madarasa, matundu ya vyoo, mabweni, maabara, nyumba za walimu, mabwalo pamoja na miundombinu mbalimbali katika shule za msingi na sekondari. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, umetupatia bilioni 12.6 katika programu ya mpango ya ufundishaji kuboresha na kuongeza uwezo wa watoto wetu kusoma, kuandika na kuhesabu kupitia programu ya Lens 2. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru katika kutusaidia kuleta mageuzi haya. Mheshimiwa Rais, pia umeshatupatia fedha bilioni 30 na zimeshaenda kwenye mikoa 10 kwa ajili ya kuongeza fursa kwa watoto wetu wa kike waweze kupata masomo, hasa hasa masomo ya sayansi. Tumeanza na mikoa 10 na tayari bilioni 10 zimeshaenda. Wakuu wa mikoa wanasimamia hili katika kuhakikisha halmashauri zetu zinajenga hizi shule 10 kwa kila mkoa, lakini mikoa 16 imebaki. Mheshimiwa Rais, kwenye miaka ya fedha inayokuja tutaenda awamu kwa awamu, lakini malengo yako na maelekezo yako ni kwamba kila mkoa uwe na shule maalum ya wasichana kwa ajili ya masomo ya sayansi. Mheshimiwa Rais, katika bilioni 304 ambazo umetupatia, na nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Amos Makalla, kwanza unaupiga mwingi Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dar es Salaam kwa maelekezo yako kupitia TAMISEMI. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla anatusaidia vizuri kukusaidia katika yale maelekezo ambayo umetupatia Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hongera sana Comrade Amos Makalla kwa kazi nzuri. Bilioni 304 Mheshimiwa Rais ambazo ulitupatia, kwanza madarasa 12,000 kujenga katika sekondari zetu nchini, ulituelekeza tufanye hivi ili kupunguza mbanano wa watoto wetu. Tunakushukuru sana, sasa hivi watoto wanasoma vizuri kama Watanzania na wenyewe ni mashahidi.
Pongezi nyingi zimekuwa zikija kwako Mheshimiwa Rais kwa kuleta ahueni hii kwa watoto wetu. Sasa hivi mbanano madarasani hamna. Lakini Mheshimiwa Rais umetuelekeza tusisubiri tena maelekezo yako kwa uhitaji wa madarasa kwa ajili ya intake ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, tutajipanga kwa maelekezo yako ili mwongozo na vision ambayo umeitoa kupitia madarasa haya 12,000 kwa sekondari, madarasa 3,000 kwenye shule shikizi, tuendelee kujipanga mapema ili kila mwaka kama ulivyoelekeza mwaka huu hamna second selection, na maelekezo yako ni kwamba kila mwaka tuwe tunajipanga mapema na kujenga miundombinu hii ili huduma bora ambayo watoto wetu kwenye shule za sekondari wameanza kuzipata mwaka huu iwe ni endelevu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye bilioni 304 umetuwezesha kujenga mabweni 50 kwenye shule za msingi zenye mahitaji maalum. Tumetengeneza madawati 45,000 Mheshimiwa Rais kwa hela hii ya bilioni 304. Lakini pia ulituelekeza kutengeneza viti na meza 600,000. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru watoto wetu sio tu kwamba wako kwenye madarasa yaliyo bora, lakini wana viti na meza kwa ajili ya kujifunza vizuri. Mheshimiwa Rais, kwenye fedha hizi hizi tumeweza kujenga ofisi za walimu 3184. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini tumeweza kujenga matundu ya vyoo 557 na tayari umetupa maelekezo kwamba hiki ni kianzio umetupa, na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tujiongeze wenyewe kuhakikisha halmashauri zetu zinapunguza upungufu wa matundu ya vyoo hususan kwenye shule za msingi. Mheshimiwa Rais, tayari nimeshawaelekeza wa halmashauri wote kuhakikisha kupitia on source hiki kinakuwa ni kipaumbele kikubwa. Mheshimiwa Rais, pia katika bilioni 304 ambazo umetupatia umetuwezesha kutengeneza ajira 21,872 kote kwenye miradi. Mheshimiwa Rais, vijana mafundi wamepata kazi na hizi ni direct employment, lakini ukiunganisha na zile indirect mama lishe ambayo wamelisha vijana ambao wako site kwenye ujenzi na nini, ajira ni zaidi ya hapo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, kuna swala la maombi ya kibali kwa ajili ya kuajiri walimu. Mheshimiwa Rais, tunajua jambo hili ulituelekeza kufanya tathmini, tumekuletea maombi kwa ajili ya kutupatia kibali tuweze kuajiri walimu. Ninaamini ndani ya serikali tutakapokuwa tayari, basi Mheshimiwa Rais, tutaendelea kupunguza shortage ya walimu kwenye mashule yetu. Lakini tukushukuru sana tunapoendelea kuadhimisha mwaka mmoja toka umeingia madarakani. Mheshimiwa Rais, ulituwezesha kuajiri walimu 6949. Tunakushukuru sana. Ajira hii imepunguza shortage ya walimu kwenye mashule yetu, na kibali kipi ambacho tunaomba, tunaamini muda utakapo tayari utatupa maelekezo zaidi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema haya machache na kwa sababu ya muda, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na nikuhakikishie maelekezo yote ambayo umetupatia chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na maelekezo yote ambayo utatupatia mahali hapa, tutaendelea kushirikiana pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wizara nyingine kuhakikisha tunaendelea kuwahudumia Watanzania vizuri. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii.